Tumezungumza kwamba ikramul mayiti dafnuhu, maiti mtu akifa atakaharakishwa kuzikwa. Mbona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alicheleweshwa? Ni vipi? Ewa, ni yeye Mtume alituambia mtu asicheleweshwe, lakini hakusema mimi nicheleweshani. Jamanini, ushawahi kusikia mahala kuna msiba ukasikia ukasema leo kumeingia msiba Mombasa, leo kumeingia msiba. Sasa hebu kaa wewe fikiria alokufa nani? Yani hunaweza kusema kwamba mtu miskini amechanganyikiwa, yani jamaa kumkosa Mtume si zito. Wale maswahaba walichanganyikiwa. Wewe fikiria Sayyidina Umar alianguka kwa hawezi kusimama, hawezi, alishindwa kuzungumza kwa muda wa masaa kadhaa. Sayyidina Umar hawezi kuzungumza, yani ni kitu unbelievable. Yani maswahaba hakufikiria kwamba kuna kitu chaitwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kufanya nini? Kufariki. Sayyidina Abubakar alikuwa hako mjini, alipokuja Mwenyezi Mungu akampa thabati awasomee watu aya. Maswahaba wasema kama sisi hatukujua kama hii aya kumbe ilikuwa iko katika Qur'ani. Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun innaka mayitun wa innahum mayitun. Hizi aya zote maswahaba kama wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata au qutila inqalabtum ala aqabikum. Manake kama Mungu awaambia jamani, hey, itafika wakati kama hunu, lakini hawakuifikiria. Sasa walipata shock si ya kawaida, walipata shock hawakuitarajia, wakachanganyikiwa, tufanye vipi? Azikwe wapi? Atayarishwe na nani? Aswaliwe na nani? Fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu peke yake, hakuswalishwa, hakuna kuswalishana kama tuswalisha janaiza, kila mtu aliingia individual kuswali. Wakaambiwa rasulukum nabiyukum imamukum hayyan wa mayita, huyu ndio imamu wenu alipokuwa hai, ndio imamu wenu na maiti leo. Hakuna mtu kwa imamu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yote ni mambo yaliyowachanganya. Pili, hoyo wako tukakutaka wewe umweke siku tatu, kutaketika hapo nyumbani? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kila maswahaba wakiingia umwambia tibta hayyan wa mayita ya Rasulullah, wallahi wewe ni mzuri ulipokuwa hai, mtamu ukimwangalia, ulipokufa pia mtamu bado ukimwangalia. Ewe mweke mtu wako siku mbili tuangalie, taangalilika. Sasa si mapendeleo wala si mipangilio, ni kuchanganyikiwa kwa maswahaba. Kwa hiyo haitukuliwi hini ikafanywa ni dalili, Mtume pia aliwekwa siku tatu. Hakuna kuwekana, hakuna sunna ya kuwekana. Mtume hakuhusia mimi niwekeni, wala haifai mtu kuhusia hili akasema mimi nikifa mmehusia niwekeni mpaka fulani. Haya, tutausikiliza wasia huu, kwa sababu sunna ni wewe ukifanya nini, ukifa uzikwe haraka. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.